Najuta kinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa, najuta. Kinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa.
Enzi zetu hizo bwana.
Tulikuwa
Ulikuwa ni
super.
mtoto kashakuchanganya kwa unana.
Unarudi
Karibu mwenzangu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, karibu katika kipindi kingine tunakuletea magazeti. Sisi ni wa magazeti.
Magazeti la TV.
Sasa usisahau kucomment, kulike, kusubscribe ili tuwe pamoja. Karibu.
Ni mimi mchambuzi wako wa Kaseke mwenzangu,
Ni Wanyaksita.
tuingie kwenye magazeti.
Wanasemaje?
Sports Extra, mwamba huyo.
Mwamba
Picha kubwa inamuonyesha mwamba mwenyewe mwenye nywele nywele zimekaa hivi, ambaye anavaa jezi ya kijani.
hivi ya kijani
Namzungumzia Fiston Kalala Mayele, mwamba kutoka DR Congo.
Kalala.
Nyuma yake kidogo yuko mwamba mwingine wanamwita Azizi Kiatu, yani Aziz Ki Stefano.
Ndiyo. Swadakta, swadakta.
Gazeti la Sports Tenga Extra anasema baada ya kutua South, kocha Nabi awaita Chemba, Mayele, Aziz Ki
Ndiyo, ndiyo. Anawaambia nini?
wafunge magoli, wapige goli nyingi mno.
Wafunge magoli au mabao mno.
Hawa garanti, oh my God, garanti wasipate pa kuchomokea.
Galaxy
Wananchi wanaitaka fainali
fainali. Kikubwa zaidi, wachukua basi na kushuka bondeni.
na
Mashabiki
wanasira wananchi
wana hasira, wana hasira.
aucho, tulieni, makombe mengine yanakuja Yanga.
Ndiyo mengi.
Daktari wa mpira anakutibu na sindano,
Daktari ameshatibu, anajua kabisa hapa makombe yapo kibao,
makombe kila ugonjwa unaitwa kizuizi ameondoa.
ameondoa yaani magonjwa ya maambukizi ya mlipuko yote
Maambukizi ya COVID-19 kwenye mpira, yani rafu ameondoa.
ameondoa.
Safi huyo.
Ukileta piga chini. Tuendelee.
Striker Mzambia apewa kazi maalum Yanga. Unamjua nani?
Nani yule alipiga goli ile kama anaogelea, anaitwa
Inaitwa driving header. Mtazamaji, header, yaani unakuwa kama unaogelea kima cha mbuzi.
driving header, kima cha mbuzi, yaani anaogelea, anaitwa Kennedy Musonda.
Wengine wanapenda kuita Msondongoma, jina maarufu, mzee wa mikimbio, anakimbia hadi nje ya goli na anafunga.
Msondongoma hadi nje ya gola, anakimbia, anazunguka gola, anakuja anamaliza chuma.
Niko wakati tunazungumza, kwa taarifa imepita hapo mbele yangu.
Ndio.
Mwanaspoti Tenga Extra anasema try again, amtaja Luiz Miquissone Simba.
Yes. Miksol Moyo.
Makofi kwako.
Miquissone.
Miquissone anakuja. Kama atakuja Simba, walau sasa tunaweza tukaanza kuona ligi imechangamka.
Ligi imechangamka.
Ligi imeanza kunenepa.
Unajua ligi ilikuwa inaenda kama vile
Kama ligi kama mtu mmoja hivi wa Jangwani ana kiki
mtu mmoja Jangwani analiongoza ongoza. Sasa huyu akija anatia sukari.
mwamba huyu. Mwamba.
Anatia sukari.
Robertinho aanza kushusha vifaa Simba.
Ndio. Lazima vishuke sasa.
Ni vifaa gani? Vya mazoezi, vifaa vya gym,
Vya mazoezi au vifaa vya mazoezi.
gym mazoezi anashusha nini?
Mazoezi.
Vifaa.
Vifaa. Lakini ukiangalia ndio maana ameshirikishwa Miquissone.
Na hii kifaa
Na ni kifaa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kinachopiga piga mpira.
kwa sawa. Ule wa wale nitaka nijiulize kule kwenye vifaa vya mazoezi Miquissone ni kifaa gani? Kumbe ni mchezaji.
Ni mchezaji. So data.
Mwana Sportenga, Mwana Stopotiti anasema habari kubwa kabisa, hawa tuna hawa tunau hapa ya kumalizia tunaua, lakini akaishia tunau.
Ndio. Tunaua. Tunaua.
Wewe ndio ongezee
Halafu hapa akaonyesha ni picha la Mayele likubwa.
la mtu mwenye rasta, sio zile rasta bani za kule Mbeya City.
Kwa hiyo Ngoma Mayele amesimama kama
Ya.
A. Lakini tashwishi kweli kweli.
Unaona amekaa hivi.
Hapo ukiangalia kwenye U A amekaa hivi. Umeona? Kwa hiyo unaweza kusema kama na yeye ni U A U A U A.
Ni tuna
Kwa hiyo huyo naye atatumika pale kama ua.
Sauzi
Kizugio.
tizi limenuka.
Limenoga. Na tashwishi kweli kweli. Ukiangalia ile wamefikia hoteli moja kubwa.
Sauzi
Nasikia ile hoteli walishawahi kufika pale, ile timu ya England.
Sawa. Makofi kwa Yanga.
Timu.
Kwa kitaifa.
Kuna timu nyingine kubwa imewahi kufikia pale, sijui Bayern. Barcelona.
Wachile nayo.
Real Madrid.
Kina Mayele kuweka rekodi yao mpya.
Ndio.
Last Beka ni Yanga dhidi ya Yanga.
Ndio.
Mji wa kule kwa Madiba unaitwa Lightning Beka.
Ni Yanga. Las Vegas.
Kama hujaenda shule hapa utamki.
Las Vegas. Las Vegas. Las Vegas.
Tupo live kutoka South, tutaipata hii ngoma hapa, wakina Galifu Mzinga mzee mwenye noti zake wa Angola.
Ndio. Wapo huko, wameenda huko.
Winga Geita anukia Simba na perfume huyu winga Geita ni kijana mdogo anachekechekea, akija pale Simba atawasaidia.
Winga gani? Ananukia, ananukia nukia. Kwa ile harufu yake akipita, watu wanabaki wanasikia harufu ile ya perfume ile, naondoka. Ananukia.
Ishu ya Saido na Msimbazi kumbe iko hivi.
Iko
Saido kwani alisajili alifikia mkataba wa muda gani? Si miezi mitatu.
miezi mitatu. Sasa kama iko
Kama itakuwa sita.
hivyo tukutane kwenye ukurasa wa 270 wanaelezea zaidi.
Kule tutaisha.
Kwenye ukurasa wa 280 wanaelezea chimbo kule.
Chimbo.
Gazeti hilo.
Uhuru!
Uhuru wakura kachori wakura bamia na mlenda.
Uhuru! Uhuru! Taarifa hii inanigusa kidogo, kupunguza uzito. Kurasa.
Uhuru mzee baba, uhuru.
Yanga uhakika mia kuelekea mechi ya marudiano na Maromotans.
Uhuru. Ndio.
Wako
Wako fiti, wana uhuru wa kutosha,
wamekamilika, wanaume wa shoka wako
wameshiba. Kurudiana na Clarence. Twende, anasemaje?
Uhuru yeye kaona isiwe kikwazo kaisha.
Ndiyo, kaishia hapo. Kwa habari zaidi tukutane ukurasa wa 55. Uhuru.
Mwanahabari michezo,
Michezo na burudani.
Mtibwa Sugar mkiani, msimamo Ligi Kuu NBC.
Ndiyo. Makofi kwao tafadhali.
Wamejitahidi kuwa timu. Unapokaa huku mkiani,
Huku mkiani umejitahidi sana.
umejitahidi. Wengi wanalilia
Wanaingia mkiani lakini hawapati. Mtibwa hongera sana Mtibwa.
Nabi aanika usajili mpya Yanga kuelekea msimu ujao. Mabosi Simba wampeleka Aishi Manula India kupatiwa matibabu.
Ndio. Matibabu India.
Ile matibabu ya
Nyonga.
Yanga si ilipinda.
Ya ipinda.
Wakati alikuwa anataka mpira ule. Ilikuwa ni EF.
Ingia na Waarabu EF. Wakati nataka mbio nyonga kapinda.
Ikawa imemsaliti.
Yeah.
Baada ya kumsaliti tu habari yake kaishia hapo.
Nyonga kapinda. Aliyepiga shuti nani?
Nakumbuka ilikuwa ni Engo tu.
Aliyepiga shuti nani?
Akampisha Beno akamaliza kama walijitahidi kidogo lakini
Okay. Wakike kweli kweli. Ndio.
Wamachinga Spoti.
Ndio wamachinga.
Yanga yaanzia maandalizi gym Eastern Beka.
Na ndio
Polisi Tanzania yaichapa Mtibwa 3-1 Moshi.
3-1.
Watu hawataki mchezo. Kwa Yanga wameanzia gym. Unalionaje kwanza? Yanga kuanzia
Hilo kuanzia jimu hilo walikuwa na misuli sahihi. Yaani walikuwa na misuli sawa.
ndio sahihi. Wanaonyesha kwamba wameanza kwenye kazi.
Wananyosha kwenye kazi,
Kuja kumalizia kwenye mapumziko, kwenye pichi kwa Madiba kesho tarehe 17.
kwenye mapumziko. Hewa kwa Madiba. Ni kesho eh? Kesho ni masaa ngapi?
Najua wewe si mpenzi wa mpira, sio mpenzi wa Yanga.
Saa ngapi? Saa ngapi hivi
Kutana kesho sasa.
Saa ngapi? Okay, kwenye magazeti.
Usipende kufungua mambo ya kesho. Wewe sio Mungu.
Joto.
Vijana siku hizi bwana.
Joto, joto.
Naendelea. Simba wazidi kuikazia TP Mazembe kwa Baleke. Sinasikia Baleke na Ulaya huko na Mazembe wanasema tunataka mchezaji.
Anataka kuondoka mchezaji wetu ili aende pale wao wapate kibunda.
Simba nao wanasema tunataka naye miaka naye.
Wa kwetu, ni wa kwetu, miaka minne.
Ndio kwanza miezi anaenda watano. Hapo watalala atajikujua.
Akitita Simba. Watajua wao.
Tanzania leo spoti.
Ndio leo.
Tanzania leo spoti.
Leo. Leo.
Bilioni 2.4 za Kitanganyika na Zanzibar, yaani Tanzania kumng'oa Manula Simba.
Ndio. Ndio.
Watu wameweka hela yaani mpaka B 2.4 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni sawa na bilioni 2 na milioni 400.
Yaani hiyo hela hiyo nakula, nazeeka, nakufa, nazikwa, nafufuka, bado na ila.
Yaani ukiokota hii hauombi
Hakuna unaona nini?
milioni 500.
Wabaki na.
Yanga furu mzuka kuivaa Marumo.
Ndio. Marumo Gallants. Safi sana.
Hapa kwa Manula, hebu kwanza nicheke.
Ndio.
Ati wanataka hela. Tumalize na Nipashe.
Nipashe.
Mwanga wa jamii. Nipashe.
Mwanga wa uru.
Nipashe.
Mwanga wa taa.
Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Nabi ataja mbinu za kuimaliza Marumo. Ya, amesema tu kweli wachezaji wacheze vizuri, wafunge, wakabe, wazuie, wacheze kwa kupea nafasi.
Ndio. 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 Alishatoa mwanga.
Ndio mbinu alizozitoa mzee.
Alishatoa mwanga.
Wafunge wenyewe, wazuie, wasifunge, wakabe na kufanya vizuri, waachane na kukosa kosa magoli.
Alishatoa mwanga. Alishatoa mwanga. Alishatoa mwanga. Mwanga tayari.
Watamtoa Marumo Gallants.
Gallants.
Timu yenyewe iko mkiani, huku mtu kabeba makofi kwa Yanga.
Kama Mtibwa. Bonde.
Habari ya mwisho kabisa kwa usiku wa asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Robertinho apewa rungu akabidhi majembe Simba.
Ndio. Makabidhi majembe.
Kapewa rungu.
Lungu
Lungu auwe achukue amkabidhi kwamba nataka jembe hili.
majembe hili na hili na hili.
So
Kama kuna sululu anachukua na yeye.
beba, chukua na sote. Chukua yule kinda wa Geita.
Weka ile nyundo likubwa. Weka.
Chukua hata nini wakaseke.
Weka. Anakuja na kitonto.
Chukua.
Weka. Anakuja wapi? Mlombola.
Lazima chukua ubingwa.
Lazima.
Hapo lazima.
Lazima. Lazima. Hiyo imekaa poa. Lakini kubwa zaidi, bila kusahau wale kwa Madiba wapaishwa na kafu hadi nafasi ya 10 kwenye renki, nafasi ya 9 wapaishwa
Wafa kiume hivi wako nafasi ya 9.
wale.
Sasa wako nafasi ya 8. Tuyaache hayo. Hayo ni ya wako.
Tukutane kesho.
Tarehe 17 hapa hapa studioni kwetu.
Yes. Ndiyo, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Tukutane YouTube na vingine na kushare popote utakapoiona hiyo, sio ewa.
Ushare, subscribe, ashi. Kwa kumalizia, niwakumbushe, utakimbia kote, hautakimbia njaa.
Ndiyo. Swadata. Tufanye kazi.